Jambo la leo duniani tunaangazia juu ya kile kinachoendelea hivi sasa Mashariki ya Kati baada ya Israel kuingia katika mapigano dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza, ambapo hivi sasa kuna lingine limezuka ambalo ni la Israel kukabiliana dhidi ya Irani katika eneo hilo. Mashariki ya Kati hali si shwari, hali iliyolilazimu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua na kukutana kwa dharura Jumapili Aprili 14 saa 10 jioni kwa saa za New York, Marekani, kwa lengo la kujadili hali ya Mashariki ya Kati kufuatia shambulio la Irani dhidi ya Israel. Kupitia mkutano huo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehutubia wajumbe wa baraza hilo na kusisitiza kwamba si ukanda wa Mashariki ya Kati wala ulimwengu unaoweza kumudu vita zaidi, kwani Mashariki ya Kati iko kwenye ukingo wa kuporomoka ambapo watu katika eneo hilo wanakabiliwa na hatari halisi ya mzozo mkubwa, na kusisitiza kuwa sasa ni wakati wa kutuliza hali hiyo na kujizuia zaidi. Wachangiaji wengine ikiwemo Malta ambayo ni rais wa baraza, Syria na baadaye Israel, wakiwasilisha maoni ya nchi zao, wamekubaliana na hofu ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na kwa namna tofauti na kutoa wito wa amani. Kwa upande wa balozi wa Israel, ametumia muda wake kulilaumu Baraza la Usalama kwamba alitahadharisha mapema na mara nyingi kuhusu Irani lakini hawakumsikiliza. Kusindikiza maneno yake ya kueleza namna ambavyo Iran ilirusha makombora mengi kuelekea Israel hapo Jumamosi, mwakilishi huyo wa Israel ameonyesha video iliyoonyesha makombora ya Irani yaliyokuwa yanaelekea kwenye msikiti wa Al-Aqsa yakizuiliwa na Israel. Mwakilishi wa Irani ameeleza kwamba hatua walioichukua ya kurusha makombora dhidi ya Israel ilikuwa ni kitendo cha kujilinda ambacho kinakubalika kimataifa, na amezitupia lawama nchi za Marekani, Ufaransa na Uingereza, akisema cha kusikitisha katika baraza hilo baadhi ya wajumbe wa baraza wamechagua kwa mara nyingine tena kufumbia macho ukweli na kutoangalia sababu kuu zinazochangia hali ya sasa. Jumamosi usiku Aprili 13, Irani ilirusha zaidi ya ndege 300 zisizo na rubani na makombora dhidi ya Israel kujibu shambulio kubwa la anga ambalo Irani ilihusisha Israel dhidi ya ubalozi mdogo wa Irani mjini Damascus, Syria wiki mbili zilizopita. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, Marekani inajaribu kuishawishi Israel kutolipiza kisasi kwa upande wake ili kuepusha ongezeko la mgogoro na uhasama, hali inayoweza kusababisha vita kubwa zaidi katika Mashariki ya Kati, huku Irani kwa upande wake ikidokeza kuwa haitashambulia zaidi isipokuwa kama itashambuliwa. Kufuatia hali kuwa hivyo kati ya Israel na Irani, mataifa mbalimbali duniani yamekuwa na maoni na mitazamo tofauti juu ya kinachoendelea ukanda wa Gaza, ambapo Colombia inaona kama ni kiashiria cha vita kuu ya tatu ya dunia, huku Urusi, China, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya na Papa Francis wakisisitiza utulivu. Msimamo wa Marekani, Uingereza, Ujerumani, Kanada na Argentina umekuwa ni wa kuiunga mkono Israel katika kipindi hiki ambacho utawala wa Irani kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo imewaita na kuwahoji mabalozi wa Uingereza, Ufaransa na Ujerumani waliopo Teherani, ikiwatuhumu kwa kutowajibika juu ya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel. Jumuiya ya Umoja wa Ulaya kupitia mwanadiplomasia wake mkuu Josep Borrell katika ukurasa wake wa mtandao wa X amesema hilo ni ongezeko lisilo kifani la tishio la kikanda na Urusi iliyo katika mapigano na Ukraini. Pia imetoa maoni yake juu ya kinachoendelea kati ya Irani na Israel, ikisema kwamba inasikitishwa na mashambulizi ya Irani na kutaka pande zote kujizuia. Wakati hayo yakijiri, mshirika mkuu wa Israel ambaye ni Marekani, licha ya kupinga mashambulizi yaliyofanywa na Irani, ikulu ya White House imeionya Israel kwamba Marekani haitashiriki katika mashambulizi yoyote ya kulipiza kisasi dhidi ya Irani. Kiini cha yanayoendelea kati ya Irani na Israel ni Aprili mosi ya mwaka huu baada ya kutokea kwa mashambulizi ya anga katika ubalozi wa Irani uliopo Damascus nchini Syria na kusababisha vifo vya watu 13 wakiwemo majenerali wawili wa jeshi la Irani, ambapo baada ya tukio hilo Irani ilisisitiza kwamba mhusika ambaye ni Israel atawajibishwa. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, tafadhali endelea kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na X, tunakopatikana kwa jina la Jambo FM TZ, na unaweza kusikiliza Jambo FM Radio popote duniani kupitia tovuti yetu ya www.co.tz. Mimi ni Jacqueline Charles.